Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa maombi ya marejeo ambayo yanatokana na kesi ambayo iko Kisutu kwa Mheshimiwa Muhini, na maombi hayo tuliomba kwa ajili ya Mahakama Kuu iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Mwenendo huo ulikuwa unahusu hoja ambazo upande wa mawakili wa Lissu tuliweza kuziraise, na hoja hizo ilikuwa ni kwamba hairisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi, kwa sababu wao waleta sababu ambazo hazieleweki na wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Kwa hiyo tukafungua maombi kuweza kuiomba Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Lakini baada ya kufika hapa tulisikizwa hayo maombi na leo ilikuwa siku ya uamuzi. Mahakama imesema maombi yetu tuyawahi kuleta mahakamani, ilitakiwa isubiri kwanza kesi ya msingi iishe ndio tuangalie kama kuna hoja za msingi au kulikuwa hoja za msingi, then tuweze kufaili hayo maombi. Kwa hiyo maombi yametupiliwa mbali na tuna nafasi vile vile ya kuweza kuleta upya. Ndio kilichojiri leo hapa mahakamani.
Lakini mnaridhika?
Tumeridhika kwa sababu ni uamuzi wa mahakama. Tumeridhika, then tuenda kujipanga upya tuweze kuleta maombi upya vile vile. Yes.
Hiyo hivi sasa mtasubiria kesi ya msingi mpaka ishe ndio mlete tena maombi.
Ndio kwa mujibu wa uamuzi wa jaji kwamba maombi tuliyoleta ilikuwa ni maombi ya muda, ilikuwa hayamalizi kesi. Kwa kuwa yalikuwa hayamalizi kesi, inatakiwa tusubiri kesi imalizike then tuweze kuleta hayo maombi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.